Kufa. Hiyo siku tulitangaziwa kwamba tulijua kwamba mzee Raila ametuacha, lakini William Ruto hakutangaza kifo ya Raila. Alienda State House kwenda kuweka sahihi bills fulani, sheria, kabla atangaze kifo ya rafiki yake. Baadhi ya hizo bills alikuwa na sign. Ilikuwa bill ya kwanza ilikuwa ya kupatia ati William Ruto authority na mamlaka ati anaweza uza company ya serikali bila kupitia bunge. Anaweza amuka leo auze Mumias Sugar bila kupitia bunge. That is why saa hii anauza ile company ya fuel KPA, saa Kenya Pipeline. That is why ile Bomas of Kenya ameuza bila idhini ya parliament. Jambo la pili, niseme nisiseme? Jambo la pili, nataka Waluhya munisikize. Munisikize. Jambo la pili ambaye aliweka sahihi, akasema kwamba ati serikali, kuna kitu inaitwa compulsory acquisition, kwamba serikali inaweza hamisha watu kwa lazima na wasilipwe, watalipwa after 1 year. Ni sheria ambayo imeandikwa na imepitishwa, William Ruto ameweka sahihi. Alikuwa anaweka sahihi ndio akuje hapa Ikolomani akijua kuna dhahabu yetu, ati na kuhamisha bila kuelewana bei, ati bei hao watakuambia baada ya mwaka moja, ati malipo watakulipa after 1 year and above. Hii inamaanisha kwamba wewe ukishahama deni yako inakuwa kitu inaitwa pending bills. Mpaka sasa hivi Kenya iko na madeni haijalipa. Wanataka sasa kuhamisha watu wa Ikolomani wawapeleke bila kuambia wanaenda wapi. Bili ya tatu ambaye William Ruto aliweka sahihi baada ya Raila kukufa na alikuwa anafanya hiyo confusion, ndio watu wakilia huko, nyinyi hamjui nini amefanya huko. Bili ya tatu ilikuwa kwamba tukiongea maneno sasa tunaongea kwa mtandao, ati wewe unaweza fungwa bila hata kujaribiwa kotini. So alikuwa anataka kututisha. So mimi nawaomba watu wangu wa Luhya, munisikize. Munisikize. Saa hii hapa Ikolomani mnajua mambo ya mining ni mambo ya kuchimbua, si ndio? Ati mababu zetu wa Idakho wote, watoto wetu wa Idakho ambao walikufa wote, ati mzungu anaenda kuchipua kaburi zao. Wakishahamisha watu wanakuja kuchipua hiyo vitu yote. Heshima gani yako nayo na Waluhya jameni? So when I speak these things, nataka ku call out viongozi wetu wa Luhya. Francis Atwoli, hii vitu kifanyika, we uko hapo umejifunga nyororo kwa shingo, unasema hey, William Ruto, William Ruto, ilhali mnajua hizi maneno. Musalia Mudavadi, hizi vitu zote zikifanyikia watu wenyu hapo Bushangala, mali wanachipua makaburi, hapo ndio mama yako Ana alitoka. Wewe unaunga mkono mtu akuja achipue makaburi za kutoka kwa mama yenyu Musalia Mudavadi. Wetangula, wabunge wetu wote wamepewa pesa waunge mkono hii maneno. Mimi nimesema I will not abide to that. Huyu William Ruto mpaka aende wapi? So nikiwaambia jameni, huyu jamaa Ni mbaya. Ameua vijana wetu, amewanyonga. Juzi hapa Malava, mlisikia nikitangaza kule kwa DCP. Hapa Malava wakati ya by election kulikuwa na maneno ambayo hamjaiona. Mliona mimi nilikuja nikakaa hapa Munjiti, nikaachana na mambo ya huko, sababu nilijua yale ambayo walikuwa wamenipangia. Waliua vijana wetu 14, 14 of our boys, 14 on the election day. Wakasema kwamba hawa vijana wakipelekwa mochari uchaguzi huo utakansoliwa. Walitupwa kwa mtoni, hakuna mili ya hao vijana tumeona mpaka leo. Sasa tukisema kwamba huyu mtu mpaka aende, msidhanie ni mzaa. Mimi nataka kuambia Aseka miradi, mambo ya kukuja hapa Khwisero unasema tunafuata maendeleo.